Linda sana mahusiano haya kuliko vyote uvilindavyo. Mwandaaji ni Mwalimu Denis Mpagaze, mimi naitwa Ananias Edgar. Mahusiano ni maisha. Ukiyaharibu umeharibu maisha. I am because we are. Sasa kuwa makini sana na aina hizi tano za mahusiano. 1. Mahusiano ya kimapenzi. Mapenzi yanarani dunia. Dunia bila mapenzi ni dunia bila utamu. Kosa vyote lakini usikose mapenzi sahihi. Ukikosa mapenzi sahihi umeikosa dunia. Ukiwa na mpenzi wa hovyo dunia itakulemea, kila kitu utakiona hakina maana. Ukipata mpenzi sahihi utaona kama vile dunia nzima ni yako. Hata mambo yako yataenda vizuri. Unajua ni kwa nini? Furaha inaleta mafanikio na sio mafanikio ndiyo huleta furaha. Chunga sana mapenzi yako. Usilete ushushushu kwenye mapenzi, utapata tabu sana. Binadamu tuna siri nyingi. Usitafute kuzijua, utakufa shauri zako. 2. Mahusiano ya kirafiki. Umejenga mahusiano na marafiki wa namna gani? Je, uko na marafiki waliopigwa na maisha au walioyapiga maisha? Je, uko na marafiki waliokuzidi akili au unawazidi akili? Watu wakijua uko na marafiki failures watakuwa na failure tu, hivyo hawatakuwa na muda na wewe. Kumbuka, ukiwa na marafiki wapuuzi watatu, jiandae kuwa mpuuzi wa nne. Jitahidi kuwa na marafiki wazuri na walinde wasikuponyoke. Marafiki wazuri ni hazina. Show me your friend and I will tell you who you are. 3. Mahusiano ya mtaani kwenu. Mtaani wewe ni maarufu kwa tabia mbaya ama tabia nzuri. Una faida yoyote au hatari kwa jamii? Watu wenye interest na kufanya kazi na wewe wanapita mitaani na kudadisi tabia zako kabla hawajafanya maamuzi. Unaweza kushinda interview lakini ukashangaa huitwi kazini. Kumbe waliulizia mtaani wakaambiwa wewe ni kibaka wa mtaa. Jitahidi kuwa na mahusiano mazuri mtaani kwako. Mtaa unakujua sana na mtaa haudanganyi. Lisemwalo kuhusu wewe mtaani ni la kweli. 4. Mahusiano na ndugu. Uko vipi na wazazi wako, kaka zako, wajomba na mashangazi? Mnaishi kama paka na panya. Kuna mijitu ni mindugu ya kuzaliwa lakini haiombani chumvi. Mingine inarogana bure kabisa. Watu wakishajua huna mahusiano mazuri na familia yako, hakuna watakaopoteza muda na wewe. Jenga mahusiano mazuri na ndugu zako na uyalinde. Hao ni baraka kwako. 5. Mahusiano yako na Mungu. Kanisani huendi, msikitini huendi, hata kwenye zile dini za asili huendi. Yani upo upo tu. Jamii itakuona mbabaishaji tu. Chagua upande na uishi kwa sheria na taratibu za upande wako au dini yako. Acha ujuaji wa kwamba uko neutral. Usiwe kama wale wanasema hawana chama chochote. 6. Mahusiano na vitabu vya Mwalimu Denis Mpagaze. Kwanza, unajua kama Mpagaze sasa hivi ana vitabu 13? Je, unajua kama leo unaweza kuvipata vyote kwa shilingi 13,000 tu? Ndiyo, ni soft copy tu. M-Pesa 075366 5484. Vitabu vyenyewe ni hivi hapa. Cha kwanza ni malezi, mwandae mwanao kuwa na hadhi. Cha pili, biashara huanzia kichwani sio mfukoni.
Cha tatu, fikra tunduizi, tungo za kufikirisha. Cha nne, wasomi huru gerezani. Cha tano, maisha ni kutafuta sio kutafutana. Cha sita, ukombozi wa fikra za Mwafrika. Cha saba, fungua ubongo. Cha nane, miamba ya Afrika. Cha tisa, viongozi walioandika majina yao vibaya. Cha 10, mbinu 16 alizotumia Yesu kutoboa. Cha 11, viongozi wanaoishi baada ya kufa. Cha 12, fahamu ya ndoa kabla ya ndoa. Cha 13, ukombozi wa fikra. Cheers, wako ni Mwalimu Denis Mpagaze, mimi naitwa Ananias Edgar.